Sura ya kwanza 11 inasema, wakisema haya, njoo pamoja nasi na tuvizie ili kumwaga damu, tumwotee asiye na hatia bila sababu.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nasema haya, njoo pamoja nasi tumwotee ama tumuvizie yule mtu, tumwage damu asiyekuwa na sababu. Bwana Yesu atuhurumie. Kuna watu ambao wanakuwa wanatafuta fujo na watu ambao wako kimya. Kuko watu ambao wanaweza kukuta tu mtu anapita zake, ana shida na mtu, anapita zake kwa apartment nako pale nje anamuona anapita. Ki ona sisi kanatembeaga bwana. Kaone kwanza kanajionaga nini? Hajasema kitu. Wewe unajionaga nini? Muone kwa kisi anatembeaga. Umeshaanza kuongea. Na wewe ukikuwa kwa mtu mwingine sasa utakuja pale vile unaanza kuvizia, unaanza hey, ulikuwa unasema nini? Nilikuwa nasema vile, huko anatafuta phone, mtaanza pale. Kuna watu wengine ambao wakikuwa na makesi fulani, ambao wakikuwa wako na fujo na watu fulani na majirani zao, wanakuwa wanataka wakuingiza na wewe uwajoin, ili na wewe mwisho wa siku huko mbele ukuje kuonekana mubaya, watataka tunaojiunge pamoja nao. Bwana Yesu atuhurumie. Alafu mkishajiunga pamoja nao mtaanza kumvizia mtu ama mtaanza kuwasema watu. Wale watu ambao mko mnasema pale, mtaanza kwa watoto kadogo tu wameshaanza pigana. Kadogo ni matusi, kadogo ni hivi, kadogo ni hivi, wewe hivi na hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Mtasaidiana kweli? Ndio unakuja kukuta hata mtu anaumwa hautafika kwake, sababu ni chuki. Na wakati tukiangalia tena mzuri, Mungu alituachia amri kubwa ni upendo. Amri kubwa ni upendo ambao tuliachiwa hapa chini ya jua. Lakini sasa yale maneno na ile mwenendo wetu ambao tuko tunafanya, tuko tunapanda chuki na tunazaa chuki, tunavuna na tunapanda na tunavuna tunapanda mpaka kwa watoto wetu. Sasa watoto wake wale wanakuwa malaya wote tu. Bali watoto hawatolewaga, wewe hautaoaga. Mwambie mtoto mwenzangu pale, ule mtoto atabarikiwaga, ule atagraduate na kubariki graduate mtoto wangu. Endelea. Unataka mtoto mwenzako mtoto wako. Kama ukimwona sasa kale katoto kale kanajionaga onaga kale, yule mama anakuwa na watoto wa mingi, yule mama. Hapana, upili anazidisha. Bali watoto wote atapata matunda mengi sana. Acha tuanze kutoa muamue. Unakia kuta mtoto wa kwanza anakufa. Jua nini? Chuki. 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 Maneno yenu sasa. Sasa mtoto tafanya yule mama kuma taxi atapitisha mataxi mingi sana yule. Nilienda kumlomba mtoto mmoja alipata nipitisha taxi akakatala. Sura nimkomesha sana yeye. Niko mlomba mtoto mmoja akakatala, anajikuta nani yeye? Mtoto wa kwanza ako chini. Wa pili ako chini. Anasema ndio nikisi nilikuwa niko napenda yeye. Ulikuwa unajiona ona hiyo. Hiyo inafika kwa juu. Bado sijatosha. Atapenda sasa amalizie afunge na mlango yote. Lakini Mungu ako pale. Tuache chuki ndugu zangu. Tuache chuki. Neno la Bwana linasema kwamba hapa neno lolote lililo baya lisitoke vinywani mwenu. Inamaanisha kwamba usikuwe naongea maneno yasiyofaa kwa mtu ambaye unaongea naye. Si unaweza kuwa unaongea na mtu hapa, uko unamwambia. Unaweza kuwa uko unaongea na mchungaji hapa. Nikwambia mchungaji, unajua ule fie pale ule mkanisa anakuwa na tabia za mbaya sana. Anakuwa anaimba kisa anajisikia, apendagi kufuata yule mtu anamwambia, hata tukiwa tuko mkwaya anafiaga anajisikia tu. Je, huyu mtu umekuwa unachongea hapa atajisikia? Huyu mtu tumekuwa unachongea. Unaweza kuwa unaongea mchungaji unaambia kwa unachongea mwenzako, lakini huyu mtu umekuwa unachongea akisikia kitavaa kila kitu kibaya kitaingia ndani yake, utapanda kitu, utaongea kitu make. Kumbe unakia kuta mwenzako kwa anaimba hapo. Mwenzako kwa anaimba, imba, ashasirika. Sio kusema kwamba ashasirika, anahuzunika na ulimponda kwa sababu gani? Ulikwenda kumchonga, ungemfuata hata yeye mwenyewe. Unamwambia wewe, vipi? Like tuko naimba kanisa, unajua kama tuko sisi wote tuko waimbaji, inabidi tuwe tunasaidiana. Lakini kuliko ile kumchongea haiwezekani, like sio vizuri hivyo, sio sawa, inabidi tuwe tunaambiana. Tuache kuwa tunaongea maneno yasiyostahili. Tulisema kichwa chetu ni maneno yetu, na maneno yetu yako yanakuwa maovu sana. Tunaweza kuwa tutajikuta tuko tunaongea maneno maovu, maneno mabaya hata kwa watoto wetu, wengine hata kwa wazazi wao. Uko unakuta mtu anaita mamake bro, mama yako ashakuwa bro. Mtu akiwa anaongea na mamake kama vile rafiki yake. Mtu akianza kuongea na mamake, utasema anaongea na mama yake ama kwa anaongea na mwenzake tu, rafiki yake wa mtaani. Bwana Yesu atuhurumie. Ndugu zangu, wazazi kwa wakubwa, vijana, watoto, tuangalie maneno yetu.
Hata kama ukiona mwenzako ako anafanya vibaya, hata kama ukiona mwenzako ako na story ambayo hapa Arizona, kwa watu wengi wanasemaga hapa Arizona mimi nitatangaza hapa Arizona, nitakuwa nitajaa Arizona, sitajaa Arizona mzuri. Wewe ukiona mwenzako ako na story za vile usimchukie. Mimi nikisikia pastor ako na story za mbaya ama mire pale chambao mtumishi pale bako na story za mbaya, sio kusema kwamba niwachukie, hapana, ndio kwanza nawapenda mimi. Jua ninaamini kwamba iko siku Mungu tu atawabadilisha. Hakuna sababu ya wewe kuwachukia. Kwa sababu cha kwanza hujui wako sema kama ni kweli ama ni uongo. Pili, hauna sababu ya kwanza kuvaa chuki na kuvuna chuki. Kwa sababu walioanzisha hayo maneno hayo hawajui walianzisha wapi ama walianzia wapi. Tuache kuvaa chuki, tuwe na upendo. Tusio tunakuja hapa kanisani ama tunapiga magotini kila siku tunamwomba Mungu nisaidie hivi na hivi, Mungu hivi na hivi na hivi. Na maneno yako, tabia yako iko aje kwa watu wengine huko? Unaweza kuja hapa hivi unapiga ngoma, unaruka kisirimba, unacheza, lakini ukikuwa mtu ambaye unatoa maneno mabaya kila siku ni kazi bure tu. Kwa maana ile maneno ni chuki. Na watu ambao ulikuwa unawapatia ile maneno wote wako wanafedheka na wanasema msiwe kwazo kwa watu wengine. Ndio maandiko matakatifu yanasema msiwe kwazo kwa watu wengine. Ukikuwa mtu ambaye uko unamtumikia Mungu na uko kwazo kwa watu wengine ni kazi bure. Kwa baraka kwa watu wengine kule. Pita asema yule mtu anasaidianaga. Salimia watu, jambo mtumishi. Msalimie, mwambie mtumishi jambo, habari za familia. Mnasema niko sawa, tuko sawa. Kuwa na furaha na watu, hapana kuwa unapita sawa barabara. Ni kazi bure ukikuwa kwa unasemesha watu, ni kazi bure ukikuwa hausemeshi watu. Ni kazi bure ukikuwa kwa mtu kujibagua na watu wengine. Hautaki mtu afike kwako, hautaki mtoto mwenzako afike kwako, hautaki mtoto wako aende kwa watu. Ni chuki hiyo, ubaguzi. Jua nini hautaki mtoto mwenzako aende kwako? Ama hautaki mtoto wako aende kwa wengine. Juu ya nini? Kama sio chuki na fitina. Alafu tena mtakuja kukutana na yule mtoto na yule mzazi ambaye ulikuwa unakataa mtoto wako asiende kwao. Jambo kesho nakuja kuimba hapa, kesho uko kule ni kutukanana tu, matusi tu, malaana uko unajazia watu. Ule mtoto asibarikiwage aende kule, mama yake ile familia iko kule, ile familia iko hivi, ile familia ni ya balozi, ile familia sijui ni ya hivi. Wewe uko nani? Ulimuuliza Mungu akakuonesha ile familia iko hivi, ile familia iko. Ulimuuliza Mungu? Maneno yetu ndugu zangu, tubadilishe. Tukijibadilisha tutakuwa ni watu ambao tuko wenye nguvu, na tukikuwa na ule upendo bila kujali mtu ako hivi, mtu ako hivi, tutakuja kujikuta tuko na ile nguvu ya Mungu. Asifiwe. Tubadilike ili Mungu atubariki. Tubadilike ili tuzidi kufanikiwa. Tusiwe na chuki, tuache chuki, kwa maana tumejua amri kubwa, amri ya kwanza amri zote za Mungu alisema ni upendo. Na tukikuwa tuko watu ambao tuko tunasema sema tu, yeye ile kanisa inakuanga hivi, mchungaji anakuanga hivi. Andika ndugu zangu, tuachane na chuki na tuachane na maneno mabaya. Tuko tunapita hapa chini ya jua, sote ni wapitaji. Ule mtu ambaye uko unasema vile, kesho atakuja kunyangua sanduku yako. Kesho atakuja kukuweka hapa hivi, anaenda na kunyangula hivi. Utokosha lala na kunyangula. Na kwa tulikuwa msema kila siku vibaya. Ule mtu ambaye uko unamsema hivyo, mtoto wako atakuwa anapigiwa kule. Kesho atakuwa yeye atamsaidia, ataingilia katika ile vita. Tunaweza kukuta yeye anafungiwa pale mtoto wako alianzisha hiyo kosa. Yeye anafungiwa. Hatutajua mtu au hauwezi ukajua ama haujui mtu ambaye atakuja kusaidia kwa mbele. Tangu utakuta hata mwaka mmoja hajaingia hata mnyumba mwenzake. Haiona kesi mnafanana. Huo ni upendo, ni unafiki. Kwa sababu mimi kufika wale mtu. Siku nyingine nitaenda kufika mbatu mimi. Fika. Wale jambo jambo unafika hata mnafungula kabla mlango hivi. Jambo jambo, mko hayo unasema salama, tuko salama. Naye kesho ule mnaenda kusalimia yule. Kesho natakia kwako. Jambo jambo, mko sawa, tuko sawa. Upendo pale, ukaribu umeshaanza kuwa. Na tukienda mbele kesho watakuwa jambo jambo, lakini sasa wanadamu wa masiku. Mtu akiona kwa tena mtoto mwenzake, wale watoto sionagi sawa, wale watoto sionagi sawa, kwa kitu kinaendelea pale vile. Kucheza tu. Unakuta mtu akawa anaongea na mtu mwingine, wale wa mama wale wanakuwa wasupa, wale wa mama wale baole tu vile. Nini? Nini? Watu wasiongee. Tunahitaji upendo katika dunia. Tunahitaji umoja. Kwa maana mkikuwa mko na upendo, mkikuwa kuna umoja, mtasaidiana. Hautaona mwenzako anagonjwa pale ushindwe kwenda kwa sababu nini? Upendo. Lakini uko na ile chuki, ile mwenzako atagonjwa na atakufia kwa pale vile. Ule siwezi nikaingia pale vile. Hauwezi kumjua nini? Mko nini? Bwana Yesu asifiwe. Upendo.
Unahitajika na tuwe na upendo. Kama uko mwenzako ama kama uko mtu ambaye hakuwa na upendo, ujua kwamba una kazi ama kuko safari ama kuko fasi ambapo hawafikia, kuko kitu ambacho hujatimiza, na usijihesabie kama unaweza kufika mbinguni. No. Usiwe, yani huo hakika usiwe nao kabisa, mimi nitafika mbinguni kwa sababu una upendo. Fika kwa mwenzako, mwenzako na afike kwake. Salimia mwenzako mkipitana. Msalimie jambo. Jambo, jambo, unaendelea sawa, tia mtani pale, mchekeshe mwenzako acheke. Bwana asifiwe. Na neno hili libaki kwenu na kwangu pia. Amen.